Kujipanga kwa sababu kama ulivyoona nimepoteza, ilikuwa ni kama dabi, ni mechi kubwa, lakini ina maana kulikuwa na interview kati ya mimi hapa na Simba. Simba alikuwa na uzoefu mkubwa sana, hata ukiangalia kila mchezaji mmoja mmoja wako vizuri. Sasa na watu wangu bado hajapata uzoefu, lakini ni kwamba nitajipanga niendelee kupata uzoefu kutokana na mashindano ili nitengeneze timu ambayo iko bora.
Unafikiri ugeni wako katika timu katika ligi ndio chanzo cha wewe kufungwa magoli mengi na Simba?
Yeah, ni kweli hilo jambo limechangia, lakini kikubwa ni kwamba ni wachezaji wenyewe kukosa uzoefu wa mashindano, kwa sababu hata ukiwaona Simba wameweza kumtumia, so uwepo wa Mwanamisi Gaucho ametusumbua sana, ameweza kufunga goli nne kwa sababu ni makosa yake yakifanyika kwa individual defenders, kwa amemruhusu kupata goli nyingi. Hata ukiona kama kipindi cha kwanza tufunga goli 5, tukarudi tukarekebisha tukapigwa goli 2. Kwa hiyo bado Simba walikuwa wako juu sana.
Mechi ijayo
Nitafanya maandalizi kurekebisha makosa ili tuweze kushinda, kwa sababu ligi ni bado. Lakini nafikiri imeniletea ugumu katika kinyang'anyiro kwa sababu matokeo yakuwa mazuri, inabidi nijipange sasa ili angalau niwe kwenye nafasi nzuri.
mfululizo unafungwa.
Yeah. Kweli nimefungwa na Alliance, kama ulivyoona Alliance na Simba, yani wanafanana the same levels. Wana timu ambazo ziko imara na nzuri. Kwa ndio maana kimesababisha hichi.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.